Na mtazamaji wa TBC1, nikukaribisha katika kipindi cha Nyota wa Wiki. Kama ilivyoada, tunakukutanisha na watu ambao wamekuwa na mchango kwenye taifa letu. Yamkini wakati wakifanya juhudi za kuleta maendeleo katika taifa letu hukuwahi kuwafahamu. Nyota wa Wiki inakukutanisha na watu hao na tuweze kufahamu nini tunajifunza kutoka kwao na kwa namna gani basi tunaweza tukawaenzi yale mema ambao walifanya katika taifa letu la Tanzania. Mimi naitwa Janet Leonard, na kama ilivyoada, kabla sijakutanisha nyota wetu siku ya leo, pata kumfahamu japo kwa ufupi, nitarejea.
Mwaka 1958 huko mkoani Tabora, katika mkutano mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha TANU, lilizaliwa wazo la kuanzishwa kwa Jeshi la Kujenga Taifa JKT, wazo lililowekwa mezani na aliyekuwa katibu mkuu wa TANU Youth League ndugu Joseph Nyerere. Mwaka 1963 Aprili 19, kikao cha baraza la mawaziri likiongozwa na rais wa serikali ya Tanganyika na amiri jeshi mkuu hayati Julius Nyerere kiliazimia kuanzishwa rasmi kwa Jeshi la Kujenga Taifa JKT. Hatimaye tarehe 10 Julai mwaka huo wa 63, Jeshi la Kujenga Taifa lilianzishwa rasmi. Vijana 11 walichaguliwa kutoka maeneo mbalimbali nchini Tanganyika, na miongoni mwa vijana hao ni Zainab Kiango, mwanamke pekee aliyeitikia wito huo adhimu bila maswali ya kwa nini mimi, mbona wengine wote ni wanaume, je, nitawezaje? Na bila hata ya kuwa na mfano wa kuiga, labda nimuulize dada fulani huko jeshini kukoje. Miaka 60 tangu Zainab Kiango alipojiunga na Jeshi la Kujenga Taifa, leo napiga hodi nyumbani kwake. Mwanamke huyu shupavu aliyezaliwa mwaka 1944 Disemba 25 wilaya ya Muheza mkoani Tanga, alijiunga na Jeshi la Kujenga Taifa akiwa na umri wa miaka 19 tu. Baada ya kumaliza darasa la 8, Zainab alijiunga na chuo cha utumishi Magogoni akisomea uchapaji, na kisha akajiunga na Wizara ya Utamaduni na Vijana ambapo alitumika kwa muda mfupi kabla ya kujiunga na Jeshi la Kujenga Taifa. Zainabu alitumikia Jeshi la Kujenga Taifa kwa muda wa miaka 5, kisha mwaka 1968 akajiunga na chama cha TANU akitumika katika idara ya utumishi. Zainabu aliendelea kutumikia chama mpaka pale alipostaafu. Haya sasa, karibu tuyafahamu mengi kuhusu Zainab Kiango.
Naam, natumaini umeweza kumfahamu vizuri ingawa kwa ufupi Bi Zainab Kiango ambaye kama ambavyo tunafahamu Jeshi la Kujenga Taifa JKT wanapofikisha miaka 60, tunaye Zainab Kiango wa kujivunia ambaye ni mmoja wa vijana 11 ambao hao ndio walikuwa waasisi wa Jeshi la Kujenga Taifa, nikimaanisha ni wanafunzi wa kwanza kabisa kuanza mwaka 1963. Sasa yako mengi tunaweza tukajifunza kutoka kwake. Miaka hiyo mwaka 63, Zainabu, kitu gani kiliweza kumvutia kuingia katika Jeshi la Kujenga Taifa? Amefaidika kwa namna gani na nini tunaweza kujivunia kutoka kwake? Na nakutanisha sasa na Zainab Kiango.
Naam, naam.
Bibi, nakusalimiaje kwa kilugha chako?
Waona vihi?
Uona vihi. Afu unajibuje?
Eh?
Nikisema uona vihi unasema unaona raha.
Naona mwili, naona raha. Sasa kumbe.
Oh, kumbe unaona raha.
Kumbe je.
Sasa mimi leo kilichonileta kwako, kwanza nakushukuru kwa kuniruhusu kuweza kufika nyumbani kwako na kuweza kufanya mahojiano na wewe.
Ndio. Naam.
Kikubwa nataka nifahamu nini hasa kilimpeleka kule.
Mimi nilipofika pale nikakuta kuna wanaume wawili, wanaume 10. Kwa hiyo na mimi nikawa mtu wa 11. Kwa hiyo tukachukua mazoezi yale kwa kipindi cha miezi 3. Na mafunzo yale tulifundishwa na Wayahudi wawili, mmoja Benaya, mwingine Benamos, wakitoka Israeli.
Wakitokea nchi ya Israel.
Lakini vile vile tulikuwa tunapata walimu kutoka Jeshi la Wananchi, wakati ule inaitwa KEA, walikuwa wanakuja kutufundisha. Kwa hiyo tulipomaliza sisi kozi yetu, wakaja vijana kujiunga, ambao ndio ilikuwa kundi la wakina Makame, wakina Rashidi Makame, ndio kundi lao la kwanza kabisa. Lakini kabla ya kuja wakina Makame kuanza kama wanafunzi, walikuja wengine 7, tukawa tuko nao, jumla tukawa 18.
Nikiangalia umri wako umesema ulizaliwa mwaka 1944.
Ndio 19.
Mwaka 63 ulikuwa na miaka 19.
Bado kabisa.
Ulikuwa bado binti mdogo sana.
Naam.
Ehe, wewe yani haikuwa ngumu kwako kwenda kule? Kwanza umesema ulikuwa tayari kwenye ajira ukiwa na miaka 19. Sasa unachukuliwa katikati ya wanawake wengi ama niseme mabinti wengi kipindi kile, wewe ndio unapelekwa JKT. Hukuwa na mawazo kwa nini mimi?
Inategemea muono wa viongozi waliokuwepo pale. Kwa hiyo nikabahatika kuteuliwa.
Ulifurahia? Ulifurahia?
Nilifurahia, lakini sikujua kwamba kule ni jeshini. Maana ukifika kule ndio utajua. Lakini kwa sababu ya umri ulikuwa unaniruhusu, na sisi wa zamani tulikuwa kwa kweli tulikuwa wasichana wakakamavu, sio kama sasa hivi. Tulikuwa tumekuwa kakamavu kwa sababu ya yale yani manani mbalimbali tulikuwa tunafanya vijijini. Nakwenda huku, nakwenda huku, nakwenda kata kuni, nachota maji na nini na nini. Sio kama sasa hivi watoto tunavyowalea. Kwa hiyo kidogo nilikuwa mkakamavu, nadhani hiyo pia wakaniwia kuniteua kwenda kule. Yeah.
Umenipa kutafakari kidogo uliposema kwamba kwanza hukuwa unajua kama ni wakwenda jeshini, kuja kujua pale, lakini ulitii tu.
Ndio.
Familia
Nadhani wewe kama mwajiriwa unajua kabisa ukishaajiriwa, kwa mfano leo uko Dar es Salaam, unaweza ukaambiwa nenda Sumbawanga. Si unakwenda?
No.
Si unatii? Kwa mimi nilitii kama viongozi wangu wa wizara wakanipeleka kule, kwa sababu ile ilikuwa chini ya ile wizara.
Mambo gani hasa mlikuwa mnafundishwa? Kwa ni mazoezi tu ama?
Kikubwa kilichokuwa kinafanyika kule kwanza ni kuandaa kijana kuwa mkakamavu, kumwandaa kijana kuwa na maadili mema, kumwandaa kijana awe tayari kuitetea nchi yake. Unamwandaa kijana kwa sababu ya, kwa ujumla, yani ni vitu vingi unaelekezwa kule. Kwa hiyo nakuhamasisha. Ndio.
Baada ya kuwa umetoka sasa, naongelea ile mafunzo ya awali.
Ndio.
Uliona kuna sababu ya kuwashirikisha wanawake wengine waende tena jeshini?
Bahati nzuri kipindi kile cha nyuma kulikuwa na magazeti yalikuwa yanatoa. Waliwahi kunitoa mpaka kwenye nani hii, kwenye nani ile stamp waliwahi kunitoa. Kwa hiyo walikuwa wanajaribu yeye kutoa sana.
Wewe
Kwa hiyo ile ikaihamasisha watu, jamani, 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 unaona? Na nilikuwa ni vitu vichache sana kwa wakati ule kutoa kama hivyo. Lakini hata nyumbani waliona, watu wote walinunua gazeti siku hiyo.
sura yako ilitambaa.
Oho. Soma siara.
Sawa, nilikukatisha sasa. Ulifanya mazoezi kwa mafunzo yale ya awali kwa muda gani, na baada ya kutoka jeshini pale kwenye mafunzo nini kiliendelea kwenye maisha yako?
Ndio. Baada ya mafunzo tuliingia kama walimu kufundisha waliokuwepo pale, maana watu wengi wakawa wamejitokeza kujiunga. Kwa hiyo tukawa tumepewa platuni kila mmoja kikosi chake, tukafundisha. Sasa hapo ndo wanawake wengine wakawa wamejiunga nao pia.
Kwenye muda ule wa mafunzo, kabla sijaingia kwenye kufundisha, unaweza kukumbuka kitu gani hasa kilikuwa kinakufanya uone fahari kwamba uko kwenye hayo mafunzo na wewe ni mmoja wa wachache ambao walichaguliwa?
Lile jina tu kuzagaa mpaka nyumbani, Zaina jamani, Zaina, timuona magazeti. Ile nao sio ndogo.
Timona magazeti.
Babonde, tiona magazeti, timuona Zaina, timuona Zaina magazeti, unaona? Kwa hiyo nika kama niko proud fulani.
Na kwenye kufundisha
Nafundisha. Na nilikuwa nafundisha kweli, sina masiara. Na nilikuwa mkali, maana yake sio kwamba wewe nakufundisha kwa sababu mimi mdogo, wewe umekaa pale kwa sababu mkubwa uanze kunikonyeza. Itakuwa shida. Nitakukemea kabisa, nitakwambia simama, mimi nimekuja hapa kama mwalimu, mimi ni mkubwa kuliko wewe. That's all. Basi. Sio umenielewa bibi?
wakawa wanatii.
Eh?
Kuna ambao ulikuwa unawapa adhabu kama ukiona wamekengeuka.
Ile tu zamani hiyo peke yake na nani inamtosha mtu. Yaani umeona kwamba kila mmoja sasa anaanza kuwa na mimi nikifanya hivi labda anaweza yule mama akinitangaza mbele za wenzangu. Kwa ni kitu pia, kwa sababu unapokuwa mahala popote, kitu kikubwa kwa mwanamke wewe mwenyewe ni kujiamini, kujiheshimu. Ukijiheshimu watu watakuheshimu. Usipojiheshimu watu watakucheza kama mpira. Wanaambizana ujue wenzako. Ah, yule pale ah. Umeona? Sasa sio vizuri. Mwanamke ukishawekwa mahala na wanaume, heshimu.
Kwa ulikuwa ukifundisha jinsia zote, wanawake kwa wanaume?
Wote vikundi vyote vichanganywa, wanawake na wanaume.
Natamani ningepata fursa ya kukuona enzi zile. Hivi leo ukienda kule ukaambia ufundishe, hata kama ukiwa umekaa tu pale, kwa kutoa tu ile sauti kuambia, unaweza? Anacheka bibi yangu.
Bibi bwana. Ndio maana kakiagizia hiki kitabu pia kina nani yangu.
Ah, subiri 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 kitabu.
Haya.
Tumwombe tu Mauki atupatie kitabu.
Hebu nipe hicho. Kuna baadhi tu ya picha picha.
Aha. Ambazo zinakuonyesha ukiwa kwenye kazi. Wacha wewe.
Hizo picha zilipigwa kipindi tumetoka kambini Mgulani. Tunakwenda kwa mara ya kwanza kabisa Ikulu. Maanake rais alikuwa anataka kuona hao wanaojifunza JKT. Kwa hiyo tukawa tumekwenda kule kutoka Mgulani moja kwa moja mpaka kule. Ndio hizo picha. Walitoa nyingi sana.
Umeongea kuhusu baba wa taifa, unaweza ukamuelezea vipi Mwalimu Nyerere alipokuwa akijihusisha na nyinyi sasa vijana wakati mkiwa kwenye mafunzo enzi za JKT ya mwanzoni kabisa?
Kwa kweli yeye alianzisha hili kwa sababu ya vijana waandaliwe, endapo itatokea tatizo lolote vijana wawe tayari. Sio tuachie jeshi peke yake. Msisitizo wake mkubwa ilikuwa ni ujamaa. Na ujamaa alikuwa na maana watu washirikiane, ndio maana ujamaa. Na ndio maana kulitolewa hata mashamba, watu walime mashamba ya ujamaa, umeona? Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana watu washirikiane kwa pamoja kiujamaa. Watashirikishwa vipi? Ni vijana Wasongea wanakutana wa Bukoba, wa Bukoba, wa wapi wa wapi mnakutana. Maana mkienda pale mnakutana watu kutoka maeneo mbalimbali. Kwa hiyo pamoja wanakusanya vijana, wanafahamiana, huyu anatoka huko, anatoka huko. Ile peke yake aliweza kuiweka vizuri.
Na mtazamaji, bado tuko katika kipindi cha Nyota wa Wiki. Nyota wetu leo akiwa ni Bi Zainab Kiango, mmoja wa vijana 11 ambao ndio walijiunga awali kabisa na Jeshi la Kujenga Taifa mwaka 1963. Tunaendelea kujifunza kutoka kwake. Nikusihi sana usiondoke, kipindi ni Nyota wa Wiki. Sawa, sasa Bi Zainab, nikisoma historia yako inaonyesha uliondoka jeshini JKT mwaka 1968. Kwa maana kwamba ulikuwepo JKT miaka mitano, 63 mpaka 68.
Ndio.
Nieleze sababu iliyokutoa JKT.
Sababu kubwa iliyonitoa si kwa ridhaa yangu, ni kwa sababu ya ndoa. Ndoa lazima umsikilize mume anasemaje. Sio unataka nini? Mume anasemaje? Kwa hiyo kwa sababu tayari nilikuwa nishachumbiwa, tayari nilikuwa nishafunga ndoa. Unajua tunaolewa tukiwa wadogo. Kilichofuatia ni watoto. Kwa hiyo nilipokuja kupata mtoto wa kwanza, nikaja nikapata wa pili, ikabidi mume wangu aseme hapana. Kwa sababu unajua mambo ya jeshi lazima labda ulale pale, saa nyingine mnakwenda ruti machi na nini, vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikawaomba. Wakati ule katibu mkuu wa vijana alikuwa mzee Joseph. Na ile vijana hasa mwenyekiti alikuwa mzee nani, Lawi Sijaona. Hivyo hivyo huku ni mwenyekiti wa vijana taifa, huyu ni katibu mkuu, na kule ni waziri na huyu ni naibu, unaona? Kwa hiyo kilichotokea pale, Mimi nilivyowaomba akasema, kwani anakutoa mama? Akasema hapana, amesema kwa sababu ya watoto haitawezekana. Basi wakakubali shingo upande. Ila wakanishauri kama hivyo ndivyo basi mwambie baba kama atakubali. Kwani wewe unakaa wapi? Nikamwambia mimi nakaa Upanga pale nyuma ya Mazengo Road. Akasema mbona pale Mazengo Road ni karibu ya vijana? Basi kama baba atakubali, mwambie uje uingie kwenye chama, mtumishi wako endelee kwenye chama. Unajua ni ngumu. Kwa hiyo nilichofanya nikamtafuta mama mmoja alikuwa rafiki yangu. Marehemu na sasa hivi anaitwa Devota Kilimo. Nikamtafuta, alikuja kuniona pale pale nyumbani, nikamwambia sasa bwana Devota nisaidie basi. Nasikia pale ofisini eti kuna nafasi, maana kina mzee nani Moses waliniambia kwamba eti nimwambie mume wangu. Sasa mimi ninachokuomba basi mume wangu anarudi saa 11. Akirudi hapa salimiana naye nini na nini na nini, alafu chomekeo. Mwambie tena shemeji, unajua pale ofisini kuna nafasi. Umeona? Tukasuka mipango yetu kweli ikaiva vizuri.
Ndio nataka niseme mkasuka kumbe hii mipango ilianza zamani ya Bi Zainab.
Ikapanga ada. Basi kweli yule bwana akarudi, wakasalimiana, shemeji karibu na nini kama kawaida. Basi tumeongea pale, baadaye kama anachomekea hivi. Jibu alilotoa mume wangu akasema, kwa sababu hapa ni jirani, haina neno, kuna msichana anamsaidia watoto. Kuna siku hatuchukua wasichana, siku tunachukua mtu mzima kidogo.
Hapo ulikuwa unasikilizia wapi au ulikuwa hapo hapo na wewe? Ulikuwa unasikiliza haya maongezi ama ulikuwa unasikilizia usikie mume wangu atasemaje?
Wapi?
Wakati rafiki yako anaongea, na wewe uko pale.
Sina kuwepo na mimi mwenyewe. Si niko pale.
Huku unafanya hivi.
Akaniambia tena Zaina kweli mwana. Shemeji, pale pana nani, pana nafasi ya kazi bwana. Kama uko tayari basi Zaina aje, Zaina unaweza kunani kuacha watoto ukaja. Kaambia tategemea. Mungu akasema kwa sababu watoto tayari kuna mama hapa anawalea. Na kwa sababu hapa ni jirani anakwenda na kurudi kulala, haina shida. Akanikubalia. Kwa hiyo jibu likawa ndio. Akaenda akatoa taarifa. Maana nitaulizwa, haya wewe umewaona wapi hao watu? Na umo ndani. Basi akaenda akawaambia kwamba mume wake akakubali. Nikamwambia karipoti.
Ulikuwa unamwogopa mume wako sana?
Babu mume lazima muogope we. Hey. So waume wenu sasa hivi I'm off tu, no. Unaaga wiki nzima dada. Nataka kwenda kumuona mama mdogo wapi? Buguruni. Buguruni. Lini? Jumapili kwa sababu tuko off, sawa. Titi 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 tumeshamaliza kazi zako. Na kama pale nyumbani nilikuwa nafanya kazi zangu ni tayari. Maana mvulana alikuwa haji wa kazi Jumapili. Nikishamaliza Baba Luta. Sasa mimi ndo najitayarisha nataka niende kule. Wapi? Si nimekwambia naenda kumuona nani? Hapana, kama kuna mtu ahidi naye siku nyingine. Sio leo.
Unatulia.
Unahema, sio kutulia tu, unahema.
Haya, cheni party hiyo nyingine.
Ndio maana yake dada.
Kwamba ulishindwa kumwambia mwenyewe ikabidi umwambie rafiki yako ndio atengeneze ule mpango.
Na mwanzia wapi aje kuniambia umekutana nao wapi na wewe umo ndani sasa hivi?
Kumbe. Bi Zainab, unadhani hiyo inaweza ikawa ni sababu sahihi kwa mwanamke wa leo ama binti wa leo kuacha kazi anayoifanya kwa sababu mume kasema?
Naam. Kusema kweli tulikotokea sisi na tulipo sasa hivi tofauti. Sisi tulikuwa ni wepesi wa kupokea maagizo. Wenzetu sasa hivi kidogo ni wagumu, na tatizo linakuja kwa sababu wote wamesoma na wote wana ajira. Sasa unapomwambia mke aache, unajua nao kidogo ni mtafaruku kidogo hiyo, unaona? So isitukie tu asubuhi hamna kwenda kazini. Nachukua mfano mdogo tu, na binti yangu aliolewa. Kaolewa akapata mtoto. Alipopata mtoto akakaa maternity leave miezi 3. Anakwenda kuripoti, anaambia mbona mume wako kasema tukuachishe kazi. Upo hapo.
Kwa hiyo akaachishwa kazi.
Akaachishwa kazi. Umeona siku zile ndio simu za ndani, ananipiga simu, mama mwenzangu nimekwenda kazini. Kumbe Godi kenda kana kaambia nisifanye kazi tena. Usifanye kazi tena eh. Haya kama wako kaamua.
Hayo tutakuja kuiongea siku nyingine, manake mazito. Turudi JKT. Miaka hiyo mitano ambayo umefanya JKT, lakini mpaka leo bado JKT inakukumbuka.
Kitu gani cha kipekee sana ulikifanya kule JKT?
Niseme hivi, cha kipekee sana kulikuwa hakuna, bali ni mioyo ya walioko huko JKT. Ni mioyo ya walioko huko JKT. Nitachukua mfano mdogo tu. Safari moja nilimuona, alikuwa mzee Muuga wakati alipokuwa mkuu wa mkoa, mkuu wa JKT. Yuko nani? Yuko wapi kule? Anatambulishwa, walikuwa walikaribishwa kwenye bungeni. Nadhani ilikuwa ni wizara inatoa nani taarifa zake ya bajeti. Wakawa wameitwa viongozi. Basi nilivyomuona nikaamua kushika simu. Nikampigia nikamwambia, baba, nimeoneni, hongereni sana, kwa sababu tayari alikuwa nani tumeshakutana. Nikamwambia, lakini baba, kinachonisikitisha kitu kimoja. Mimi nimtumikia JKT. Naona tu ukienda Sabasaba nakuta hiyo watu wanakuja wananiambia hili, lakini basi na mimi mbona mifuko hamna kitu? Mfukoni baba mimi nalia njaa, lakini wenzangu mnanitangaza tu, mnanitangaza tu. Unaona? Kumbe yule mtu kitu kama hindi. Akasema, da mama, umeniambia jambo kubwa sana. Na kweli. Tena nilikuwa kwenye msiba nyumbani. Nasikia siku tinti. Nadhani ilikuwa within a week. Tinti. Huyu alituma hela kapotea, umepotea au vipi? Nimestuka kidogo, hii hela kama labda kuna mtu amepotea kutuma hii hela. Baadaye kidogo akapiga binti. Mama Zainab Kiango ndio mimi. Ananiambia, mama samahani, kuna hela imeingia umeiona? Nikamwambia ndio. Hiyo hela tumeagizwa na mkuu tukutumie. Asanteni sana. Nikampigia simu, baba nashukuru sana, asante sana. Akasema sasa itakuwa endelevu. Umenielewa? Itakuwa endelevu. Umesema maneno mazito sana. Sasa inategemea moyo wa watu.
Ukiongelea sasa JKT ikiwa na miaka 60, wewe umeifahamu tangu inaanza mpaka kufikia miaka 60. Yako ambayo wewe yanaugusa sana moyo wako kwamba hiki ambacho JKT imekifanya ndani ya miaka 60 kweli kimeugusa moyo wangu ni yapi?
La kwanza, jinsi JKT ilivyopanua. Imepanua wigo mkubwa sana. Imepanua kivipi? Kwanza, kutoa nafasi za vijana kutoka mashuleni kujiunga. Pia imepanua wigo kwa vijana wanaotaka kujiunga kwa mujibu wa sheria. Kuna wale wa mujibu wa sheria na kuna wale ambao wanakuja kujitolea. Kwanza hicho ni kitu kikubwa sana, lazima tuwashukuru. Kwa sababu ile imewafanyisha au imewafanya wao waongeze makambi. Kwa sababu mimi mara ya mwisho, kambi la mwisho kabisa tulikwenda kulivyowahi kulifungua ilikuwa nani hii? Ruvu. Ndio ilikuwa kambi kubwa la kwanza. Lakini leo makambi yako nchi nzima. Na pia nilidiriki kuitwa na viongozi tukatembelea yale makambi. Lakini ile kupanua mpaka nyanja nyingi tu, kwa mfano kama hiyo sijui Suma, sijui watu gani utakwenda huko manani, watu wanalima kwa nani na nini huko mashamba makubwa makubwa. Ile peke yake nasema ni sawa sana kumzaa mtoto hukutegemea mtoto atakuwaje. Leo nakuona mwanangu atangaza Radio Tanzania. Jamani, mtoto fulani, naona raha.
Leo ukipata fursa ya kukutana na mkuu wa JKT ama upate pia fursa ya kukutana na mkuu wa majeshi, ni nini hasa ambacho kilichomo moyo wako ungependa kuambia kuhusu JKT ambayo tunasherehekea miaka 60 yake?
Hata sijui nianzie wapi. Kwanza nikikutana na mkuu wa JKT, kitu cha kwanza mimi nitamshukuru sana. Ananilea. Ananilea. Bibi, 2020 nimekatwa mguu. Wale watu walileta milioni 8 matibabu. Wamepeleka pale Kairuki milioni 8. Wanipendeje? Ninapokuwa na tatizo ambalo nahitaji msaada, nikiwaambia wananitekelezea, nataka nini tena? Kwa hiyo lazima umshukuru. Huo peke yake ni wema. Kwa sababu hata maofisi mengine ambayo nimeshawahi kupita hawajanihudumia. Lakini hawa watu hata ukiambia mimi naumwa, hawa wameshafika. Mama, tukusaidie nini? Wataka nini?
Kwa kweli hata siwezi kusema. Hata siwezi kusema, sijui nimwambie nini, maana naona nikimwona nitalia.
Bila shaka atafanikiwa kukusikia. Haya, tunapoelekea kumaliza na JKT ambayo kwa sasa tunaweza tukasema kwa miaka hii imeweza kuwafunza ama imewawezesha vijana wengi sana kuweza kwanza kuwajengea maadili, kuwafundisha ujasiriamali, wengine wanajitegemea sasa hivi. Wito wako kwa vijana wa Kitanzania, kwa sababu bado kuna wengine wanakuwa wana mashaka sababu sasa hivi kwa sababu ya utandawazi, watu kuna taarifa mbalimbali zinakuwa zinasambaa, wengine wakitoa shutuma ambazo tumesikia pia viongozi wakisema kwamba si za kweli. Nini ambacho unaweza ukamwambia kijana kwamba wewe ulifanikiwa kukipata kwa muda tu mfupi ambao ulikuwa JKT, ambacho na wao wanaweza kukipata na wakikosa kwenda kule watakuwa na kimisi sana?
La kwanza, vijana wengi unajikuta hawapati ushirikiano wa mawazo kwa wazazi linapofikia swala la kujiunga na JKT. Kwa mfano, hawa wanaojiunga kwa mujibu wa sheria, unakuta labda mtoto kateuliwa, lakini mzazi anasema hapana. Umeona? Kule kuna kazi nyingi, kuna nini, kuna nini. Tatizo ni kwamba watoto mnaowazaa sasa hivi wamezoea luxury. Hicho tu ndo kinaleta matatizo. Maana anaona tena niende kule nikachape mguu, sijui nasikia unapiga mguu, unapiga kwata huko. Umeona? Hilo tu. Lakini light wangekuwa wanafunguka vichwa vyao, wakaenda kule, wakayaona ya kule. Nadhani waliokwenda kule. Mimi binti yangu alienda. Alienda kule miezi 9 wakati ule. Alimaliza form 6 akaenda. Lakini sasa hivi watoto hawataki. Na sio kwamba hawataki kwa sababu mzazi hatii moyo. Mzazi kama angeonyesha nia, samahani, ya kutaka binti yake au kijana wake aende, yeye mwenyewe angemforce.
Kwa wazazi wapunguze kuwalea watoto wao kwa
sana.
Watoto Tunakuwa tumemaliza hivyo na Bi Zainab Kiango, kama nilivyokuambia hapo awali, ni mmoja wa vijana 11 waanzilishi wa Jeshi la Kujenga Taifa.
Mmezidi babu we.
Tumetamatisha hivyo tukisherehekea miaka 60 tangu kuanzisha kwa Jeshi la Kujenga Taifa mwaka 1963. Asante sana kwa kutufuatilia. Mimi ni Janet Leonard. Kwa heri kwa sasa.